Vitambulisho ni nyaraka rasmi zinazothibitisha utambulisho wa mtu katika jamii. Katika ulimwengu huu wa sayansi mambo leo, kuwa na kitambulisho sio hiari tu, bali ni hitaji muhimu katika nyanja nyingi za maisha ya kila siku.
Kitambulisho ni moja nyaraka muhimu sana kwa sisi hasa Watanzania na watu wengine duniani. Kinakusaidia katika kufanya utambuzi sehemu mbalimbali. Na kuna majanga mbalimbali huwa yanatokea. Kwa hiyo unapokuwa na kitambulisho, aidha umeumia, tunaona hata hospitali ya taifa Muhimbili wanatangazaga wakati mwingine mgonjwa amepatikana, amepata ajali, amepoteza kumbukumbu. Lakini ukiwa na kitambulisho maana yake utatajwa kwa jina. Lakini kama hauna kitambulisho maana yake hawawezi kutambua.
Katika jamii nyingi, kitambulisho si karatasi tu yenye picha na majina. Ni uthibitisho wa utu, usalama na uwezo wa mtu kusonga mbele katika harakati za maisha. Hilo ndilo linalodhihirisha wazi kupitia simulizi za wananchi mbalimbali wanaokabiliwa na changamoto za kutokuwa na utambulisho rasmi.
Kuwa na kitambulisho ni kwanza kukujulisha wewe kwa ni mtu wa taifa gani, kama Mtanzania na unaonyesha kama Mtanzania, na chochote kitachokukuta ukiwa nje ya nchi, ndani ya nchi, utajulikana wewe mtu wa taifa fulani na umezaliwa sehemu gani. Kwa ni rahisi kujulikana kwanza. Ehe. Hautakuwa na usumbufu kama utaupata watu wengine ambao hautakuwa na vitambulisho. Kwa hiyo kitambulisho ni kitu muhimu kwa kila binadamu na kila raia wa nchi fulani, kukuonyesha kama ni mtu wa raia fulani. Kama mimi na kitambulisho cha Kitanzania najulikana ni Mtanzania. Nikiwa nje ya nchi, ndani ya nchi, popote kitachotokea, hata nikiwa nje ya nchi, chochote kitatokea nitajulikana kama huyu raia wa Tanzania. Ni rahisi kunitambuliwa na kupewa msaada kwa ajili ya taifa lako.
Umuhimu wa vitambulisho, tuna vitambulisho vingi sana wa Tanzania, si ndio eh? Lakini unaweza kumkuta Mtanzania mwingine hana kitambulisho chochote. Maana kitambulisho rahisi sana kukipata, mimi naona kama cha kupiga kura, cha NIDA, kitambulisho kama cha unaweza kutambulisha nani, pia ni kitambulisho, unaweza kuwa kadi ya nani ya chama pia ni kitambulisho ehe. Au kama sasa hivi mtu anakuwa na kadi ya Yanga, utakuta mwingine pote hivyo hana chochote. Basi hata akipata tatizo kumjua kwake wapi inakuwa shida. Mimi naona kwa kweli leseni inakuwa ngumu kidogo, si mpaka uwe dereva au mambo ya pasipoti, hivyo ni vitu vikubwa. Lakini kama vitambulisho vingine nilivyovizungumzia hivi ni rahisi, maana kila unaona kila baada ya uchaguzi kitambulisho watu wanaandikisha, kilichopotea wanakupa bure kikipotea. Lakini mpaka sasa hivi ukizunguka utakuta mtu hana chakula, hana chochote.
Mtu ambaye hana vitambulisho, changamoto ni nyingi sana, hasa kwa upande wa vijana ambao wengi wanakuwa ile miaka 18 wameipitisha, hawaendi kutengeneza NIDA. Inakuwa inawasumbua katika kusajili laini, inawasumbua katika vikundi vya mikopo kwa sababu wanakuwa hawana vitambulisho vyovyote vya taifa vinavyowatambulisha. Na kingine, hata ikitokea kitu cha emergency, kama mtu anaenda Zanzibar anataka kuvuka pale bila kitambulisho cha NIDA, huwezi kuvuka kwa sababu hutambuliki ni wa wapi.
Na maana kitambulisho kile lazima kiwe na barua serikali za mitaa, kiwe na namba yako ya simu kiwe ndani na kila kitu. Lakini utakuta mtu hana chochote, na mwingine hata jina la mwenyekiti wake hamjui, wala hajawahi kwenda kuchukua barua za mtaa, hata ile nani hata ile nani wanasema tiketi nani hii race nini. Mwingine hana hata nani risiti ya takataka hana. Maana ukienda kwa mwenyekiti, mwa unakaa mtaa gani? Eti basi hata risiti yako ya takataka nimjue mjumbe. Kiona tu risiti mnamjua mjumbe wako. Hana. Una maneno nitakusaidiaje? Wajumbe wana shida. Hawajui. Risiti ya takataka pia ukitunza inakuuma, risiti hii. Hii nishajua mjumbe fulani mtaa wako ule pale hana. Lakini anakuambia mimi Mtanzania. Watu kama hao ni wengi, ni wengi, ni wengi kweli humu. Lakini mimi nasema vitambulisho walivyosema hapa katikati tutembee navyo ni muhimu ili zoezi liwe endelevu lisiishe. Na sio lazima utembee na kitambulisho chako kile OG utakitupa, hapana. Unaweza kwa stationery unatoa ile kopi pap. Kitambulisho chako unakificha, unachukua ile kopi yako, unatembea nacho. Kikipotea kikopi unatoa tena chap.
Kwa sababu ya binadamu, sio kwamba kwa sababu sio nitasachiwa njiani wewe ni nani, hatujafika huko. Lakini ukianguka buu, mtu akiangalia mara moja, upelekwe Muhimbili kitambulisho chake huyu, serikali za mitaa hii. Watu wanaanza kusaidia pale pale, huyu jamani mpelekeni Keko Magurumbasi.
Nilishai kupata tatizo sababu nilisajiliwa line na rafiki yangu, afu akawa amesafiri kaenda mkoani, mawasiliano na simu akawa hamna, line ile mi ikawa ina hela, afu ikaja ikapotea. Basi nilipata changamoto sana mpaka nikampigia simu yeye akaniambia nivumilie mpaka mimi nitakaporudi. Kwa hiyo ni moja wapo ni fundisho nilipata, nikasema hata ukifika muda wa vitambulisho basi nitapoteza muda wangu ili niweze kupata kitambulisho, kila nitakachokihitaji nitumie kitambulisho changu mimi kama mimi. Nimejitahidi nina vyote viwili, nina cha kupigia kura na nina cha uraia. Kwa hiyo sina shida yoyote, hata nikitaka kusajili laini simtafuti mtu tena bana naomba nisajilie. Utambulisho kila kitu ni wa kwangu mimi kama mimi.
Dafroza Kabonje ni mkazi wa Mbagala. Yeye anasimulia namna mjukuu wake ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari iliyopo Chole mkoani Pwani, anaelezea anavyopitia tabu kila anaporudi nyumbani likizo. Kutokana na umbile lake kuwa kubwa, mabasi ya abiria hutaka kumtoza nauli ya mtu mzima. Licha ya kujaribu kueleza kuwa yeye bado ni mwanafunzi, bila kitambulisho cha shule kuthibitisha hayo, mara nyingi hulazimika kulipa zaidi, gharama zinazoumiza familia na kumweka kijana huyo katika wakati mgumu usiokuwa wa lazima.
Tukitembea naye kwenye gari anadaiwa pesa ya mtu mzima. Naambia huyu ni mwanafunzi, wanakataa. Kwa hiyo hebu watufikirie, waangalie sura ya mtu. Yule mtoto kabisa anajulisha kabisa huyu kwamba ni mtoto, lakini wenyewe wanang'ang'ania wanasema kwamba ni mtu mzima. Lakini sio mtu mzima kwa sababu ana umbile tu kubwa. Na walimu nao huko watoe vitambulisho kwa sababu wanafunzi wanapata shida, yani wanapata shida kweli kweli. Kwa sisi tunaokaa Mbagala huko ni mtihani. Anaweza kuwa hata mdogo, unatembea naye anakuambia leo sio siku ya shule. Inabidi huyu mwanafunzi umlipie hela ya nani? Ya mtu mzima. Na huku kasimama analipa hela ya mtu mzima. Kwa kweli tunateseka wazazi.
Changamoto kama hizo pia zinamkumba Idi Kizito, mkazi wa Kinondoni, ambaye yeye kwa muda mrefu amekosa kitambulisho cha taifa. Anaeleza jinsi hali hiyo ilivyomzuia kusonga mbele kibiashara, kukosa kuaminika katika mikataba ya fedha, kushindwa kupata fursa mbalimbali.
Kwa upande wangu mimi, changamoto ni nyingi kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Vitu vingi ambavyo nahitaji kuvifanya katika biashara yangu vinahitaji vitambulisho. Kwa hiyo vitambulisho vingine naweza nikawa nazo, inapokuja swala la kitambulisho cha NIDA, kwa maana ya kitambulisho cha taifa, nakuwa napitia changamoto nyingi, vikwazo vinakuwa vingi, mambo yangu mengi yanafeli kutokana kwa sababu nakosa kitambulisho cha taifa. Ndio maana napambana sana kuiomba serikali yangu iturahisishie sisi wananchi ambao bado hatujapata vitambulisho. Vikwazo vimekuwa vingi, kimsingi vinatukwamisha mambo yetu mengi.
Wakati wa vurugu za baada ya uchaguzi, Kizito alikwama kabisa kuenda katika shughuli zake. Polisi walipoweka vizuizi barabarani, walihitaji kila mtu kuonesha kitambulisho ili kuendelea na safari. Kizito akiwa hana kitambulisho alishindwa kupita na hivyo kupoteza siku, wateja na kipato pia.
Changamoto nilikutana nayo kama hiyo kwa sababu nilishindwa kufanya shughuli zangu kutokana, nikipita sehemu lazima nidaiwe kitambulisho. Nikitoa kitambulisho kingine naulizwa kitambulisho cha NIDA sina. So nilikuwa napitia changamoto nyingi, hususan kwenye beli ambazo natoka nyumbani kwangu kwenda kwenye shughuli zangu nakutana na beria. Beria inanizuia kwa sababu sina kitambulisho. Naweza nikatoa kitambulisho cha kula lakini hakisaidii sana tofauti na kitambulisho cha NIDA. Kitambulisho cha NIDA ndio kinanitambulisha mimi kama Mtanzania, tofauti na chakula ambacho chenyewe ni kwa ajili ya mara moja tu. Ila cha NIDA kinakuwa tuna muda mrefu.
Lakini athari za kutokuwa na kitambulisho hazipo tu kwenye biashara au usafiri. Kwa baadhi ya watu zinaweza kugharimu hata heshima ya mwisho ya maisha ya mwanadamu. Wapo waliowahi kupata ajali na kupoteza maisha wakiwa hawana kitambulisho chochote. Kwa kukosa utambulisho, jamii ya eneo husika hulazimika kuwazika kama watu wasiojulikana, huku ndugu zao wakiendelea kuwatafuta bila kujua kilichowakuta Ama walipoishia. Ni maumivu yasiyoelezeka. Familia kupoteza mpendwa wao mara mbili, kwanza kimaisha na pili katika kutokujua hatima yake.
Lakini lazima kama si bila kitambulisho utachukua tunda kutupwa Temeke wewe au mani Muhimbili, huduma inakuwa ngumu, baadaye unakuwa wewe mtu watu waliopotea. Matokeo yake unakuja baadaye serikali na kuzika mtu wetu kapotea, katekwa. Kumbe umekufa, hujulikani ulipo, kitambulisho huna, alikuwepo hapa jana, alikuwa anaongea mambo ya nini ya nini, wamemteka. Kumbe kapata ajali mwenzetu, kitambulisho hana, kafia mbele. Hujui pa kupelekwa hospitali, umekaa, itabidi wakuchukue kustiri. Kesho na kesho alipotea hivi hivi. Mimi naona vitambulisho muhimu kwa kweli. Vitambulisho ni muhimu muhimu muhimu. Yaani ili zoezi liwe endelevu ni lazima tena, sio kwamba tunaomba kubembelezwa, ni lazima kitambulisho.
Lakini ukiwa na kitambulisho, kama ushafika hospitali, watakusearch wakuta kitambulisho, huyu anaitwa fulani au sio bwana. Hata ndugu zako wakienda kuulizia, hata baada ya siku 3 4, hata ukizikwa, watajua huyu mtu alishakufa akazikwa, kwa makosa ni yao wenyewe. Kwa hiyo muhimu kitambulisho ni kitu muhimu sana kwa jamii. Kwa hiyo mimi naomba wananchi, cha msingi zaidi tuwe tunatembea na vitambulisho. Kama huna kitambulisho, fuata process ya upate kitambulisho. Serikali yetu hii bwana haina shida. Ukienda kufuatilia, ukifuatilia kitambulisho utapata tu. Unaona bwana? Hakina haja kama kitambulisho cha NIDA. Utakiwa ulipie hela. Nenda tufuatilia vizuri, unaona bwana, utapata kitambulisho chako. Unaona? Kwa hiyo mimi naomba wananchi jitahidi sana tuwe tunatembea na vitambulisho.
Kitambulisho husaidia kuthibitisha jina, umri, uraia na taarifa nyingine muhimu, hasa katika huduma za serikali, taasisi binafsi na hata katika shughuli za kawaida za kijamii.
Shida ni kwamba pia kwenye nchi yetu watu wengi wanaogopa kutembea na vitambulisho, kwa sababu unapopoteza kitambulisho, kwa mfano kitambulisho labda cha kupigia kura umetembea nacho, kikipotea, maana inabidi ungoje mpaka mfumo wa kuhakiki wapiga kura ufike, ni miaka 3, 4, 5. Umeona? Kwa hiyo maana kama una kitambulisho hicho peke yake utakaa kwa muda mrefu una kitambulisho. Hali kadhalika kwa kitambulisho cha uraia. Ukipoteza leo, jinsi ya kupata kingine unachukua process ndefu na muda mrefu sana, kama vile unaanza upya. Sasa hiyo nadhani ndio kitu ambacho watu wanaogopa kutembea na utambulisho wote mfukoni, kwa sababu ukipoteza hata pasipoti, ukipoteza unaona chaji iliyowekwa katika kupoteza pasipoti, unachukua pasipoti labda kwa 150,000, lakini ukiipoteza ni malaki ya hela yanaondoka kwa ajili ya kupata kopi nyingine. Kwa hiyo sasa nadhani serikali iliangalia hili jambo kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kila raia kutembea na kitambulisho, ni muhimu sana, lakini waangalie nao procedure zao mtu anapopoteza, kwa sababu unapotembea na kitu kinaweza kupotea. Unapopoteza ile document, jinsi ya kupata nyingine, kwa sababu tayari si unakuwa umeshasajiliwa, ni duplicate tu, jinsi ya kupata nyingine, kuwa na urahisi wa mtu kupata, ili watu wawe na hamu ya kutembea na hizo document.
Kwa mfano kama mimi hapa, mimi nilichukua kitambulisho katika watu wa kwanza kabisa. Nimechukua pale shule ya msingi Mwongozo Kinondoni, nikaa na kitambulisho. Kwanza vilichelewa kufika muda mrefu sana, nikaja nikaletewa na mtu hapa kazini. Hicho kitambulisho nimekaa nacho kama miaka 2 tu au 3, kikawa kimepotea. Huwezi kuamini, hadi sasa hivi hicho kitambulisho sijapata. Kila nikienda kule wananisumbua.
Nimejaribu kupeleka viambatanishi vyangu vyote kwa ajili ya kupata kitambulisho, lakini nimekuwa nagonga mwamba. Ukizingatia kitambulisho cha taifa ndiyo nembo ya utambulisho wangu kama mwananchi wa Tanzania. So nilikuwa napenda kuiomba serikali yangu iturahisishie sisi wakazi na wananchi wake kuweza kupata vitambulisho, kwa sababu kitambulisho ni haki yangu kama Mtanzania. Vikwazo vimekuwa vingi, changamoto nyingi, yani upatikanaji umekuwa ni mgumu kweli kweli. Ningependa kumwomba Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa ngazi za serikali watufikirie kwenye swala hili. Upatikanaji wa vitambulisho umekuwa ni changamoto kubwa kwa kweli. Ni hivyo.
Vitambulisho husaidia kuhakikisha usalama wa mtu binafsi na jamii kwa ujumla. Vitambulisho pia vinapunguza udanganyifu na kuwezesha mamlaka kutambua watu wanaohusika katika shughuli fulani.